Basi basi, mke wangu, sikiza nikwambie. Ndio maana nimekwambia Mazanda atarudi hapa mke wangu, na hautoweza kwenda nyumbani. Sawa? Siwezi nikakuruhusu katika hali ukaenda nyumbani kwenu. Sawa? Wewe ni mke wangu mimi na hili jambo tumelitafuta mimi na wewe. Sawa? Kwa nini hili jambo tuwapelekea watu wengine? Eti
Sawa.
haiwezekaniki kumpelekea mtu yote hili jambo hili la kwangu mimi na wewe. Sawa? Ninachokuahidi Mazanda hatarudi hapa. Sawa mke wangu? Na furaha yako itabakia kwa pale pale. Mimi nipo kwa ajili ya kulinda furaha yako mke wangu.
Njaa inaniuma jamani.
Haujala mpaka saizi mke wangu?
Mazanda saizi angekuwa ameshanipikia jamani.
Ah,
Mazanda uko wapi? Njoo unipikie jamani.
basi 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 mke wangu, basi basi basi. Umekula machungwa eh?
Machungwa mimi sishibi. Ah,
Ushibi. Kwa hiyo nikakuchukulia nini?
sitaki, namtaka Mazanda.
Haya basi sawa. Nisubiri sasa hivi nakuja. Sawa mke wangu eh? Sawa eh? Mke wangu. Nisubiri sasa hivi nakuja. Sawa mke wangu?
Aya.
Eh, sasa hivi usiondoke hapa. Kwa hujala chochote mpaka sasa hivi.
Sili sasa mimi nakula nini? Mazanda ndo anajuaga kunipikia chakula kizuri.
Basi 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 sasa usilie basi, sema kwamba usilie, subiri nikakuletea Mazanda. Sawa mke wangu. Nisubiri natoka sasa hivi.
Aya.
Sawa? Nisubiri kidogo tu. Sawa mke wangu eh? Mke wangu mzuri. Sawa. Relax eh?
Aya.
Kweli eh? Eh, basi sasa ninakuja. Sawa? Usiondoke, baki hapo hapo. Sawa mke wangu? Hivi dadangu unanitafutia nini? Eh? Umekuja nyumbani, umemtukana mke wangu, umemwambia maneno ya kashfa mke wangu, umemsolola mke wangu na kumwambia maneno mabaya. Mke wangu kakukosea nini? Mimi nimekukosea nini? Eh?
Kwani hizo taarifa umeshapata kama mara ngapi?
Sio kama nimepata taarifa mara ngapi.
Si ndo mara ya kwanza?
Wewe umekuja nyumbani pale, umekuja kumchukua mwanao, umekuja hapa. Haya, kumwambia mke wangu mimi anajidekeza, sijui hawezi kufua, sijui kila kitu mule ndani afanyiwe na Mazanda, sijui kila kitu afanywe na Mazanda. Haya.
Ni uongo.
Hata kama ni uongo, Mazanda ni mtoto tunaishi naye mule ndani, lazima afanye kazi. Mtoto wa kiume lazima akae afanye kazi, si ndivyo? Wewe unataka mtoto wa kiume kama yule alale tu, amke alale, amke alale, amke. Eh? Kweli? Tutakuwa tunalea mtoto hapo? Hivyo hata hapa kwako yule Mazanda unatakiwa mfunge ndani?
Hizo za
Eh? Kufanya kazi za nyumbani ni wajibu wake kama mtoto.
Sasa kakaangu, ngoja nikuulize. Hivi umetoka ulikotoka uko ni mzima kweli au umepata kidogo gongo?
Dada, mimi ni mzima na nina akili timamu na najielewa hapo.
Una akili timamu?
Lakini ulichokuja kukifanya nyumbani ndio kilichoniuzi. Na ndio maana niko hapa. Eh? Umetoka nyumbani mguu mosi mguu pili unakuja nyumbani kwangu. Yaani shida na lengo kuja kunitukania mwanangu na ni mke wangu na kumchukua mtoto wako umeondoka.
Hivi unajisikia raha unapotoka kazini unamkuta mtoto wangu mimi anamchana mkewe nywele? Hivi unajisikia raha tu?
Ah, sio kama najisikia raha.
Bwege wewe.
Hayo ni makubaliano yenyewe. Yule shangazi yake ni makubaliano yenyewe. Wewe ulihisi nini? Au unatambua nini? Eh? Hayo ni makubaliano yenyewe jinsi gani wanavyoishi ndani ya nyumba. Mimi nafuatilia, sio tukafuatilia. Mimi Mazanda namchukulia kama mtoto pale nyumbani. Eh? Mazanda namchukulia kama mtoto wangu hapo nyumbani. Atavotumwa na shangazi yake inabidi akifanye. Sasa kama wewe mwanao anakupigia simu anakwambia oh, sijui mimi nateseka nafanya nini? Haya sawa, umekuja umemchukua nyumbani mtoto wako. Umerudi naye kwako. Sasa yale maneno uliyompakia mke wangu mimi alikuwa na kazi gani?
Hivi wewe mpaka unafikia umri umeshawahi kufanya hizo kazi? Hizo kazi anazofanya Mazanda, umeshawahi kuzifanya?
Nifanye nisifanye. Lakini kila wakati una nyakati zake. Sasa ninavyokuambia dada yangu, ukitaka udugu wetu usiende sawa siku zote, sitaki kuingilia familia yangu. Ukitaka maisha yangu mimi yanyoke hivi, sitaki kumuuzi mke wangu. Katika vitu ambavyo ninavyovichukia katika dunia hii ni kumuuzi mke wangu. Ukimuuzi mke wangu umetibua jicho langu.
Ah, basi na mimi hamna kitu ninachochukia hapa duniani kumnyanyasa mwanangu na kumtesa mwanangu na kumtumikisha wakati halipwi mshahara. Hicho mimi kinaniumiza sana.
Basi sawa. Sasa hivi umemchukua mwanao.
Nimemchukua.
Na kama umemchukua mwanao simuhitaji nyumbani kwangu. Na isije ikatokea mwanao akasema anarudi nyumbani kwangu. Umemchukua mwanao, ishi na mwanao na mimi niache na maisha yangu mimi na mke wangu. Sawa?
Ndiyo wewe mzee. Kwani ulijenga chumba ukasema cha Mazanda? Si ulienda kwa mkeo tu.
Ndio nasema hivyo sasa. Iwe mwanzo na mwisho.
Haya, nenda basi.
Weka na mke na mtoto wako na mimi na mke wangu.
Ondoka.
Sitaki masiala na mke wangu.
Iwe mwanzo na mwisho. Tena mwambie mtoto wako. Stop! Sawa? Umeshanielewa dadangu?
Na wewe nenda, nimekusikia.
Hilo ukae utambue kabisa.
Sawa kaka, nenda.
Unaita porojo tu kila wakati porojo, kutoka hili unaita hili, kutoka hili unaita hili, kutoka hili unaita kwa nini?
Haya, niambie babangu.
Eh?
Nenda mkafanye kazi ya kufua leo.
Haya, ishi na mtoto wako. Kama alikuwa anafulishwa, kama alikuwa anapikishwa, sasa tuangalie hapa nguo zake wewe utamfulia wewe. Usilete mambo ya kindanda wewe. Unatuletea mambo ya kindanda hapa. Wewe vipi wewe?
Watu wameoa, wakaacha, wakaoa.
Ndio. Ndio.
Wewe leo ndo mke. Hebu nenda, nenda, nenda.
Ndio sasa mimi walooa wameacha ndoa hawajajua thamani ya mke, mimi naijua thamani ya mke, ndio maana nampenda mke wangu.
Nenda nasema.
Mimi dada, ukitaka kuniuzi, muuzi mke wangu. Kwa sababu hili ndio jicho langu kabisa ninaloliona. Eh?
Na hilo nililokuwa nalo. Hebu ondoka bwana, maana sasa unachozungumza hata sijui, naona unachanganya mambo.
Mama, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona bora tu mimi nirudi kule kwa mjomba. Mimi nimekaa tu huku nimeona tu yaani nimekaa tu muda kidogo tu, lakini tayari nishapamisi kule, yaani nishapakumbuka kiukweli. Na mimi natamani tu kurudi kule, nishapazoea hata hivyo.
Hivi Mazanda mwanangu, una akili kweli? Una nini kwanza, hebu niambie. Mbona unataka kunifanya nikose amani mwenzio?
Sasa mama, yote yanatokea wapi? Wakati unajua pesa kule napenda mimi kwa mjomba.
Hivi kule kwa mjomba wako, nataka tu nikuulize. Kule kwa mjomba wako kuna faida gani unayoipata? Kuna mafunzo gani unayoyapata zaidi ya mateso tu? Kuna raha gani kule? Yaani uondoke hapa nyumbani kwenu, uende kwa mjomba wako, uende kwa shangazi yako. Shangazi yako yule nimekuta mpaka unamkanda hivi. Hivi kweli hayo maisha mwanangu unaenda kuyafanya hayo? Nini ndio unapenda kweli, umeshakumbuka hayo?
Mama, yale sio mateso.
Ha?
Yaani mimi kwanza ndo ilikuwa furaha yangu. Mimi nilikuwa najisikia furaha kufanya yale yote.
Mungu wangu, Mungu wangu. He? Mazanda.
Alafu pia isitoshe mimi na shangazi pia damu zetu zinaendana.
Zinaendana, aliyekwambia zinaendana. Wewe yule ni ndugu yako. Yule ndugu yako wewe, mpaka ziendane damu. Kuna ukoo gani unaofanana naye yule mpaka damu ziwe sawa? Sasa kama umeamua kwenda kuteseka, nenda kateseke kule. Sitaki uje uniambie tena. Nione message yako kwenye sijui nateseka, sijui nafanya huko huko. Nenda, si unayataka? Haya, nenda. Nenda, si unaenda kwa shangazi yako? Ama kweli huku kuzaa kweli sio kupata jamani. Hivi kweli mtoto wa kiume kabisa anatoka hapa anaenda kumkanda shangazi yake? Kumkanda mwilini tena mtoto hapana. Mimi haya sijayaona. Ndio kwanza nayaona haya kweli.
Basi kama nilivyokuambia usichelewe leo, mimi sijisikii vizuri.
Usijali mke wangu. Leo mapema sana narudi. Sawa?
Sawa.
Mjomba, baadaye.
Sawa mjomba.
Sawa?
Poa.
Kana shangazi yako. Mke wangu.
Wai bwana.
Baadaye. Sawa? Na mapema leo, sawa mama?
Wewe. Alafu nikwambie hichi kisamvu mimi nataka uunge karanga. Sasa ulienda kununua nazi za nini?
Sio ndio ulisema kwamba unataka nikuongea na nazi au?
Ah. Naenda kupumzika, yani sitaki kelele kabisa, yani sijisikii vizuri, yani makelele sitaki. Ukiivisha utaniita, sawa? Niletea mambo yako ya kipumbavu na uivisha haraka hapa.